Naitwa kocha Mwarami Ali Juma, kocha Dodoma Sports.
Ni timu ambayo imekuwa inaanza vizuri sana. Tuambie mwalimu, kitu gani kipi umeweza kuiweka kwenye hii timu mpaka sasa hivi imekuwa ni moja ya timu ambayo inazungumzwa sana hapa jijini Dodoma?
Siri kwanza ya kutajwa sana hii timu ni ushirikiano pamoja uongozi na benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
Timu inashiriki katika michuano yote labda hapa jijini Dodoma?
Hii ya shiriki ndo sasa hivi imeanza, tumeshiriki ligi ya mabingwa, ligi ya mkoa wa Dodoma. Na sasa ndo tunaendelea, tuko katika sita bora.
Na vipi katika makundi au msimamo, maendeleo?
Maendeleo yako vizuri na tunashukuru kwa sababu sisi tunangoja ratiba itoke tuendelee na mtanange tupate kuchukua ubingwa.
Tunaona timu ina wachezaji wa ligi kuu wanakuja kufanya mazoezi hapa. Unafikiria ni kitu gani ambacho umewashawishi mpaka wamependa kuweza kuja kufanya mazoezi na nyinyi?
Tupo serious, uongozi mzuri, walimu wazuri na sisi wenyewe tupo serious. Tunataka tuchukue ubingwa safari hii, tuna jambo letu.
Na labda mashabiki unawaambiaje Dodoma Sports?
Mashabiki waendelee kutupa sapoti na watulie kwa kupokea ubingwa. Tumejiamini kwa kushirikiana pamoja na kata yuko ya Chamwino, tushirikiane pamoja.
Na labda kuna labda bado mnapokea wachezaji ambao wanapenda kujiunga na hii timu au tayari umesha kama mwalimu unaona kikosi chako tayari umeshakipata kile unachokihitaji?
Kikosi changu mimi kiko vizuri kwa sababu hamna dirisha dogo. Ingekuwa dirisha dogo hapo tungetafuta wachezaji wa kuongeza, lakini hamna dirisha dogo na wachezaji wangu wote mimi nawaamini, wote waliondoa saini, wote nawaamini na wote wapambanaji.
Na labda wachezaji unawaambiaje wachezaji wako, kwa sababu umeonekana ni kocha ambao uko serious sana?
Mimi kwanza wachezaji wangu wananisikiliza vizuri. Alafu na mimi kocha ni mzoefu. Nimetolewa Zanzibar, nimekuja hapa kufanya kazi.
Toka Zanzibar mpaka Dodoma.
Mpaka Dodoma wako vizuri Dodoma Sport.
Na Zanzibar labda kuna timu gani ambazo ulizifundisha pia?
Timu nyingi tu, kuna Jang'ombe Boys imefundisha, timu ya Malindi, kuna timu ya Ngome imefundisha, na iko timu moja daraja la pili nimeipandisha inaitwa Mbuyuni.
Ni timu ambazo kwa Zanzibar zina umaarufu mkubwa, lakini tuzungumze kuhusiana na soka la Zanzibar. Tunaona bado lina changamoto sana, hata ukizungumzia katika ligi. Wewe kama mwalimu ambaye unajua soka vizuri la Zanzibar, unafikiri changamoto kubwa ni nini pale?
Hakuna sponsor wa kuendesha ligi ya Zanzibar, na maana ndio wa Zanzibar wanashindwa sana kupambana na ligi, na ligi yao haina umaarufu tofauti na ya bara. Huku bara tumeweka kama Ulaya tofauti na Zanzibar kwa sababu kuna hela. Na maana mimi ndo nikatoka huko nikaja huku.
Unafikiri nini kifanyike sasa kwa Zanzibar, hasa ukizungumzia chama cha mpira husika Zanzibar, nini kifanyike ili soka la Zanzibar liweze kuwa?
Watafute wadhamini, hicho ndo kikubwa kwa sababu sasa hivi ukitaja mpira umetaja pesa. Ndo kikubwa hicho. Kwa hiyo watafute wadhamini na soka la Zanzibar likuwe kama zamani tulivyokuwa tukicheza sisi.
Unafikiri Zanzibar wanakosa tu wadhamini au hata kuna jambo lingine?
Wanakosa wadhamini Zanzibar, lakini Zanzibar mpira unachezwa vizuri.
Na malengo yako vipi, labda bado kukaa sana katika hii timu au kama kuna timu nyingine ambayo itakuwa na kuhitaji hasa kuzungumza katika ligi daraja la kwanza, unaweza ukaenda?
Mimi bado nipo kwanza na Dodoma Sport mpaka malengo yangu yafikie ya Dodoma Sport, ndo tutaangalia baadaye. Kwanza malengo yangu tulikuwa tumejiwekea niingie sita bora, sita bora nimeingia. Malengo yangu sasa hivi nataka nichukue ubingwa, nikishachukua ubingwa hapo zeni baadaye ndo tutaangalia nini cha kufanya baadaye.
Ya, umekuja katika soka la hapa jijini Dodoma, katika siku ambazo upo hapa, unaliona soka la Dodoma yani unalionaje soka la Dodoma ukiacha na Zanzibar?
Soka la Dodoma liko vizuri, ila tu bado wachezaji wanatakiwa wajitume na wajitoe kabisa. Ila lakini soka la Dodoma lipo vizuri, ila wachezaji tu wajitambue, tupate kuweka malengo yetu soka la Dodoma tufike mbali.